Wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ba'd. Kwa mara nyingine tena, baada ya matangazo ya muda mrefu, ile siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu, nadhani leo imewadia, si nyingine isipokuwa ni kumpokea shekhe wetu wa mkoa Sheikh Walid bin Sheikh Alhad Muhammad Kawambwa kwa makusudio mawili. Kwanza, kufanya uzinduzi wa mihadhara ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini pia kufanya mada yeye kama yeye ambayo kwa anwani namna bora ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo walengwa ndio nyinyi akina mama ambao nataraji wakina mama waliokuwa juu ghorofa tatu na mliokuwa chini kuna skrini huko, inshallah mtapata ndani ya lisali moja kumsikiza shekhe, na mwisho wa kalima la shekhe kutakuwa na maswali matatu. Kwa inshallah mjiandae kila mtu na nafasi yake katika maswali. Baada ya kusema hayo, basi inshallah nimkaribishe mudir Sheikh Yahya Maarifa Wavumbi kwa ajili ya Fatiha na dua.
إلى حضرة النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا توفقنا في الأقوال والأعمال إخلاص النية. اللهم ربنا توفقنا في الأقوال والأعمال إخلاص النية. اللهم ربنا توفقنا في الأقوال والأعمال إخلاص النية برحمتك يا عزيز الغفار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Tunahitaji utulivu wa hali ya juu. Narudia tena, mwenye simu yake basi inshallah aweke vibration. Aliyekuja mbele yetu Sheikh wa mkoa ni mlezi wa kituo hiki. Kwa hiyo nyinyi wanafunzi wa madrasa hii, anasema na wanafunzi wake inshallah. Sheikh Walid, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta ta'lamu al-ghuyub. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina budi kwanza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayeendelea kutuwafikisha na kutuchunga chunga katika yale ambayo tuna hakika yanamridhi, kumridhisha, lakini pia yale mambo ambayo yanarudisha kheri kwetu sisi. Miongoni mwa hayo Ni mkutano wetu huu ambao tutauita mhadhara au darasa au mawaidha. Ni moja katika mambo makubwa ambayo tunapoyafanya basi tunapata radhi zake, lakini pia yanaleta kheri katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo sote tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru kakaangu Sheikh Vumbi na uongozi wote wa madrasa hii kwa kunipa nafasi hii katika Ramadhani hii ya leo, mwezi mtukufu, kuja kulifanya na kulitekeleza jambo hili kwa utumwa na utumishi wao. Najua mashehe wako wengi sana, tena ni wazuri wa maneno, fasaha, wakubwa kielimu, ila mapenzi yake shekhe yakaona nije kuzindua jambo hili mimi kama mimi. Nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu ayadumishe mapenzi haya duniani mpaka akhera. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, Mwenyezi Mungu atawalipa mapenzi. Mapenzi ni malipo ya watu wema. Basi tupendane, tushikane, tushikamane, tusaidiane, tuhurumiane mpaka pale Mungu atapotuhitari akaturudisha huko kwake. Lakini tatu, ni washukuru ninyi mliokuwa mbele yangu. Sheikh Isa amewataja kama wanafunzi, lakini mimi nawataja mama zangu, dada zangu, shangazi zangu, bibi zangu. Nawashukuru pamoja na kuwapongeza kwa kujitoa kwa wingi kama huu. Sikutarajia kama nitakutana na sura za kina mama za kicha Mungu zilizokuwa nyingi kama hizi, na kumbe wengine wako juu, wengine wako chini. Ya subhanallah. Nawapongeza sana kwa kujitoa katika kipindi hichi kigumu, kipindi cha harakati, kipindi ambacho sio sana kuona watu wakiyakimbilia mambo kama haya, hususan wakati wa mwezi wa Ramadhani. Najua mna kazi nyingi sana za kuitayarisha Ramadhani kiibada, lakini pia katika mambo mengine ya kimwili na kiroho. Pamoja na wingi huo, mkaona hapana, mmejitoa kwa kiasi hiki. Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la heri, awatengenezee mambo yenu. Kila aina ya zito Mwenyezi Mungu alifanye jepesi, la mbali au la karibu, la mchana au la usiku. Mwisho Mungu atukusanye sisi na nyinyi katika kundi la watu wema, apate kutulipa Firdausi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo niseme kwamba tuko katika mwezi wa Ramadhani. Tusemeni tena alhamdulillah. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Naam, haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, lau ta'lam ummati ma fi ramadhana latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Anasema, lau umma wangu wangejua yale mazuri, baraka, rehma, msamaha uliomo ndani ya Ramadhani, kukubalika dua na Mwenyezi Mungu kulikopo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lau watu wangejua hayo kwa kina, mazuri gani yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi la tamannau an takuna sana kulluha Ramadhani, wao wenyewe wangetamani, wangependa na wangemwambia Mwenyezi Mungu, basi kama mazuri ni haya yanayopatikana ndani ya Ramadhani, basi fanye mwaka mzima uwe kama Ramadhani. Kwa hiyo tusemeni tena alhamdulillah. Mwezi wa Ramadhani tukitaka kuueleza una mengi mazuri, lakini mimi ningependa kwanza tuanze kwa kusema kama alivyosema Sheikh Isa hapa, namna bora ya kupokea.
Kisha tutaeleza. Kila mmoja anajua anavyompokea mgeni akija, ili aondoke yule mgeni aseme nimekwenda pahala fulani, nimepokelewa vyema vizuri, lakini pia nimetekelezewa zile haja za kiugeni zote, na akirudi huko kwao awataje vizuri. Kila mmoja anajua. Basi namna nzuri na njia ya sawasawa ya kuipokea Ramadhani si wengine bali ni kuipokea Ramadhani kwa roho zetu. Nitarudia mara tatu. Kuipokea Ramadhani kwa roho zetu. Kuipokea Ramadhani kwa roho zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akampa vitu viwili, akampa ruh na akampa jasad, yani mwili. Roho na hivi viwili vile ambavyo vipo vinatembea tunaonana. Ukimwona mtu kwa haikali yake unajua huyu fulani, kwa rangi yake huyu fulani, kwa sauti yake huyu fulani. Ule ndio mwili. Lakini ndani ya mwili ule kuna kitu Mungu kakiingiza mle kinaitwa roho. Hicho hakijulikani na wala hakionekani kwa macho ya kawaida. Yasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi, watakuulizia kutokana na roho, waambie hapana, mimi sijui roho. Roho ni katika mambo yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu mwili huu tunauona huu, tukautia sabuni na kuupaka mafuta na kuuvisha suti na madera na maabaya na makanzu, mwili huu hauna ujanja chochote. Siri ya kusimama kwa mwili ni nini? Roho. Roho ile ikitoka, basi mwili hatoki pale. Na ndio maana utasikia watu wanauliza, mwili wa marehemu utaletwa saa ngapi? Mwili wa sasa, huyu marehemu ni nani na huu mwili ni kitu gani? Kumbe ile roho. Leo Ramadhani tumekuwa hatuioni ladha yake na utamu wake na raha, kwa sababu wengi wetu tunakosea kuipokea. Tunaipokea Ramadhani kwa miili yetu, wala hatuipokei kwa. Tutatoa mfano ambao mimi na nyinyi tutakubaliana hapa hapa. Ikikaribia Ramadhani utakuta mtu anaanza kutafuta visingizio. Tizama vile visingizio vyote, kama utapata japo kimoja cha kiroho. Atakwambia na vidonda vya tumbo. Hivi kina vidonda vya tumbo vinakaa kwenye roho, kwenye mwili? Kwenye mwili. Na vidonda vya tumbo bwana. Mwingine na pumu. Pumu inauma roho, mwili. Hilo moja. Mimi shekhe kidogo, sio shekhe kweli. Wanapata message katika simu zangu. Mtu anakuambia shekhe, mimi naweza kufunga lakini tatizo baba, futari. Futari. Futari inakwenda katika mwili, kwenye roho, kwenye mwili. Nyumbani wakati mwingine kabla hujatoka, na Ramadhani inakuja hiyo, nimekuandikia listi yangu mimi hapa. Sufuria sina, vikombe vimevunjika, na Ramadhani watu wanakunywa juisi, sina blender. Naona mnacheka cheka. Haya, una bajeti kubwa hivi. Hata bwana juzi kaja tukagombana kidogo, kanuna vipi? Sasa nimeandikiwa bajeti kubwa. Zitazame zile bajeti zote, blender, kikombe, glasi, sinia, kibao cha mbuzi. Hivi vyote ni vya kiroho, vya mwili. Kwa Ramadhani sisi tunaipokea zaidi kimili yetu kuliko roho yetu. Na uzuri naongea na wakina mama hapa, ya subhanallah, nyinyi mnafanya kazi kubwa kuanzia saa ngapi? Na washukuru mko hapa sasa hivi, lakini mkitoka hapa mnakaa jikoni nyie mpaka magharibi. Uongo uongo? Hampati nafasi ya kusoma Qur'ani, hampati nafasi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ni mwezi wa toba na istighfar, hampati nafasi hata kushika tasbihi kusema astaghfirullah, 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 la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Yani wewe unakaa unawaza vibibi, vipopo, sawa sawa, eh?
Mkate unaoita ima wa sinia au mkate wa kumimina. Na kama bwana mkubwa akaondoka akamwambia mimi leo nataka njugu mawe na maharage, unajua anapokaa jikoni muda mrefu. Yaani mawazo yako yapo katika mwili wako tu. Hii ni hatari na sio mapokezi mazuri ya nini? Ya Ramadhani, kwa sababu umeutanguliza mwili kabla ya, na Ramadhani inatakiwa utangulize roho. Roho nacho ni kiumbe, mwili ni kiumbe, kila kimoja kina matakwa yake. Kama unavyotaka kibibi cha mwili wako, jitahidi pia upate kibibi cha roho. Mnaanza kunielewa? Kama unavyohitaji sukari, chumvi ya mwili, basi ujue roho nayo ina sukari yake na ina chumvi yake. Ukikamilisha matakwa ya roho, basi ule mwili wenyewe ukitaka usitake unakubaliana na roho. Kwa nini? Kwa sababu roho ndiyo mwanadamu. Huu mwili ni nyumba tu ya kukaa yule mwanadamu. Imeeleweka vizuri? Huu mwili wetu huu ni uongo mtupu. Humo ndani kuna kitu kinaitwa roho au nafsi. Hicho ndicho chenye mwili na ndicho kinachotakiwa kitangulizwe. Mmoja katika mashehe anasema hivi, na mimi namnukuu, anasema ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi atatlubu ribaha fima fihi khusranu inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Tumsalie Mtume Muhammad. Tena tumsalie Mtume. Anasema kwa kuuliza kwa kushangaa, anasema ewe ndugu yangu unaye kwenda mbio kwa kuutumikia mwili na kiwiliwili chako, kam tasaa likhidmati, mpaka lini utapoteza muda wako kwa kuutumikia mwili? Mpaka lini? Maana kakaa katutizama sisi, hata mimi ninaoshika hii microphone sasa hivi nimeamka asubuhi leo, kitu cha kwanza nimeenda kunawa uso. Hivi uso nikiosha, nimeosha roho, mwili. Narudia tena kuuliza, kabla ya kuosha uso nimechukua mswaki na dawa yangu masizi au Colgate, nikakaa kwenye kioo hivi kwa ajili ya nini? Nikitoka hapo nitakoga, nikishamaliza kuoga nitatafuta taulo. Angalia hivyo vyote, taulo, sabuni, kanzu, perfume kama nayo, vyote vya nini? Anasema mpaka lini unashughulikia umwili tu? Akauliza swali la kutisha, akasema atatulubu ribha fima fihi khusran. Wewe vipi unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara? Kwa nini? Maana mwili unaopotezea muda kuosha osha, kunyoa vinywele hivi, poda poda kidogo, maperfume, mawanja, huo mwili mwisho ni hasara. Ni nini? Hasara tu. Kwa sababu hasara yake nini? Mtu akishakufa unapelekwa wapi mwili? Kabatini au semeni unaenda kufukiwa. Tunatafuta lugha tu ya tafsiri ili tusionekane, yaani lugha ya kutengeneza tengeneza, tunaenda kuzika. Ile kuzika maana yake tena hapo hapo sheria inakwambia huyu akifa ataoza huyo. Asiharibu hali. Atatulubu riba fi ma fihi khusran. Sawa sawa. Ndio wanaokupenda wanaenda kuweka kwenye friji kidogo. Binadamu unakaa kwenye friji kama samaki. Shevu mimi pale pale nzikeni. Ile baridi ya kule sio nzuri. Atatulubu riba fi ma fihi khusran, unataka faida kwa kitu ambacho automatically yake ni hasara. Akatoa maagizo akasema inhadhu ila ruhi, inhadh, sasa igeukie roho yako, wastakmil fadailaha, Na nenda sasa ukakamilishe mazuri na mahitajio ya roho. Kama vile ulivyokuwa una mswaki wa kinywa chako, sasa nenda katafute mswaki wa roho yako. Kama vile ulikuwa una sabuni nzuri ya kunukia ya kuosha mwili wako kuanzia uso wako, nenda sasa katafute sabuni nzuri ya suti ya roho. Yaani sasa shughulika na roho. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaitwa binadamu, fa innaka biruhi la biljismi insan. Wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho, usijisahau. Na uzuri wake, wallahi niwaambie mama zangu, ukiwa unatafuta matakwa na faida za kiroho, na mwili nao unakuwa hai zaidi. Huumwi wewe, huugui. Leo watoto wanaumwa ugonjwa wa moyo kwa sababu roho wameisahau. Na mtu aliyofanya kazi ya kuibabaikia na kuishughulikia, kuilea roho yake, kuishibisha, na hata akifa haozi. Hapa hapa Ilala hapa makaburi Msafa naitale, mimi nilijumuishwa katika miongoni mwa watu wakati napita ile barabara kwenye fufua yale makaburi, tumezipata maiti zaidi ya 30 zimezikwa miaka 60 nyuma huko, hazijaoza, zimetoka vile vile, na sanda yake nyeupe vile vile, mtu kakauka tu. Harufu ya udi na marashi yaliyotiwa katika sanda yake iko ile ile, lakini wengine hatukuona kabisa. Kaburi lipo, lakini tumekwenda chini tumekuta kuna kijifupa kimoja mwanadamu hicho ndio kiozi. Hichi kifupa cha kiuno kinaitwa Kiarabu ajibu adhanab, ajibu dhanab, kile hakiozi, kinakuwa kama kijigorole hivi ambacho ndio mwanadamu anaotea pale, lakini mtu kaisha, hujui ni mwanamume au. Lakini kuna watu tumewakuta pale kama wamezikwa asubuhi, sisi tumewafukua saa 8 mchana. Mmoja sanda yake kidogo ilikuwa imechanika, videvu vyake vikadhihiri, tumeviona pia vina maji bado ya kuoshea. Nini? Huyu mtu alishughulika zaidi na roho yake kuliko mwili. Ukitaka usitake nao haukuoza, kwa sababu roho ilikuwa hai. Ukiacha roho ikafa, na mwili nao unakufa pale pale. Kwa hiyo namna nzuri ya kuipokea Ramadhani wallahi ni kutanguliza zaidi matakwa ya roho ili uione ladha za Ramadhani. Ndio utaona Ramadhani imekwisha bado unahifadhi. Ni yapi matakwa ya roho katika Ramadhani? Ni ibada. Hakikisha Ramadhani yako inapita ikiwa na ibada nyingi sana. Semeni inshallah. Hakikisha Ramadhani yako inapita ikiwa na Qur'ani nyingi sana. At least kwa siku soma japo kwa juzu moja kama unaweza. Semeni inshallah. Nani anaweza kusoma juzu moja kwa siku? Asante mama. Juzu moja. Huwezi, sura moja. Hiyo hiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Irudie irudie mpaka siku imeisha. Kesho Bismillahirrahmanirrahim, sura nyingine, tabbat yada abi lahabin wa tab anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Rudia rudia mpaka siku inazama. Kesho kutwa qul huwallahu ahad. Kesho mdogo qul a'udhu birabbil. Jiwekee sura moja moja tu, isipite Ramadhani, isipite Ramadhani ikawa haina Qur'ani nyingi. Ni matakwa ya roho. Miongoni mwa mahitaji ya roho istighfar. Rudia astaghfirullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye yale mambo manne.
Tukithirishe kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah, umeelewa? Lakini pia tutake msamaha na tumuombe Mwenyezi Mungu pepo na tumuombe Mwenyezi Mungu tuweke mbali na moto wa Jahannam. Vitu vingapi? Cha kwanza shahada, cha pili kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, cha tatu kumuomba pepo, cha nne kumuomba Mwenyezi Mungu asitie moto. Ndio ile utakuta wazee wetu wametuwekea wenyewe, twaona ndio kijimbo cha nini cha Ramadhani, kama kijikasida kinakuja special katika mwezi wa Ramadhani, kila baada ya swala ashhadu an la ilaha illa Allah, moja hiyo. Ya pili nastaghfirullah, ya tatu nas'aluka aljannata ilahi, ya nne wa na'udhu bika minan nar. Ule mwimbo special katika mwezi wa Ramadhani. Yale ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukae kila wakati ukisema maneno yale, kila wakati. Sema yamekokotezwa na yametiliwa mkazo baada ya swala, kwa sababu baada ya swala ni miongoni mwa nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anajibu dua ya mwenye kumuomba. Kwa hiyo mashehe, maimamu utawaona baada ya swala, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, wanaanza ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Unayasema maneno haya kwa khushui na unyenyekevu, unajua unasema nini, isiyo kama anavyosema watu kwa fujo misikitini humo vurugu, ashhadu an la ilaha illallah nastaghfiruka nas'aluka aljannata ilahi. Ile ni dua kwa khushui, unamnyenyekea Mungu na Mungu unashuhudia uwepo wako. Nastaghfirullah, nataka msamaha wako, mimi ni mwanadamu dhaifu, nimekosea kwa kutojua Mwenyezi Mungu, kama mwanadamu kuteleza ni wajibu. Kwa hiyo nastaghfirullah. Tena nasaluka aljanna, na kuomba pepo, wa na'udhu bika minan nar, na najikinga kwako na moto wa jahannam. Siwezi mimi, nawaona ninavyowapika samaki wanavyoungua, kesho nikaue mimi. Ya Rab, rudia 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 masaa 24. Na baada ya swala unatilia mkazo, kwa sababu wakati ule kun fayakun. Haya ni mambo ambayo ukiyafanya itakuwa umeitekelezea roho yake matakwa yake. Qurani, salatu ala nabi, istighfari, sawa sawa, unaomba pepo. Lakini pia kama anavyosema kingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ubada ibn Samit kuhusiana na Ramadhani, anasema atakum Ramadhanu shahrun mubarak, atakum Ramadhanu, anasema imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Sikiza hadithi na uende hapo muhadhara utakuwa unafika mwisho mwisho, ili nipate na nyie kuniuliza. Maana mimi mkiniacha hii spika anasema sana. Hadithi moja itatosha. Ramadhanu shahru mubarak, Allah akbar, yakhshakumullahu fihi fayunzilu rahma wa yahutu al-khataya wa yastajibu du'a wa yubahi bikum malaikatahu fa'alullaha min anfusikum khairan fa inna shaqiyya man hurima fihi rahmat rabbi. Tumsalie Mtume Muhammad. Hadithi hii inatuelezea nini Ramadhani? Ni kitu gani? Na tunasema Ramadhani sharti mjue ni muda kuanzia sekunde, dakika, saa, siku. Hizi siku zinakuwa ima 29 au ndio Ramadhani. Ni muda wenyewe. Masheikh wanatuambia kuna vitu vinaitwa nafahati. Nafahati kwa lugha ya Kiarabu, nafahati kwa Kiswahili zawadi au vitunu. Unajua kitunu?
Kuna kitu kinaitwa kitunu. Kiswahili cha zamani, tatizo sasa hivi Kiswahili vya zamani vyote vimesaulika, vimefutika. Kitunu ni kile kitu ambacho, kwa mfano mimi nilikuwa na bibi yangu mzaa mama, Mungu amrahamu, Bibi Amina binti Juma, alikuwa anakaa huku Buguruni, Vingunguti, Ilala, na ndio alolea sana mpaka watu wengi walikuwa wanajua ndo mamangu mzazi, sababu ndio nilofanana naye bibi yangu. Sasa huyu bibi alikuwa ananipenda sana, alikuwa na kawaida kila siku kunifichia vitu chini ya mchago wake, hampi mtu yoyote mpaka nikitokea mimi. Naweza kaja wewe ukamwambia bibi leo bwana sina, akwambia sina. Mkaja 10 mpaka 15 mpaka 20, lakini nikiingia mimi hata kama simuombi anaambia funga mlango hapo. Nikifunga haya, tazama chini huko, nikitizama nikitoa nakuta shilingi moja, shilingi mbili. Kitu kama kile ndio kinaitwa nini? Kitunu. Yani anapewa mtu special. Sawa eh? Kitunu ni akiba ya mtu ambayo haitumii ila kwenye akitokea shevuli. Tena anaangalia asije akamhusudu, hamna mtu huko, unapewa kile ndio kinaitwa. Sasa kitunu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa nafahatun, vikiwa vingi nafahat. Nafa mara nyingi mtu akipewa kitu kile anafeel, anaona raha kwamba fulani kanibakisha katika moyo wake, ananipenda. Ndio vitu vile miongoni mwa vitunu vya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni Ramadhani. Tumeelewana eh? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa muda mchache kwa kweli, miaka mmoja mpaka miaka 60. Baada ya miaka 60 ile inayofuata hapo ni bahati mbaya. Sawa sawa. Wewe mtazame mtu hata serikalini ukishafika miaka 60 wanakufukuza, wanakutafutia neno tu umeretire, umestaafu, lakini manake hutufai tena, utakuja kuanguka kwa chukua nenda huko. Huna uwezo tena ukifika miaka 60. Kwa hiyo wanatafuta wadogo wadogo wenye kuchangamka. Sasa hata sisi Mwenyezi Mungu ametupa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wetu miaka 60. Anasema amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilu ma yatajawazu dhalika, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Wachache tu ndio watavuka hapo, wachache. Mungu atujalie sisi katika wachache, maana maisha matamu jamani. Hamnaonaje? Maana hata kama una njaa unataka ufe, ubaki tu. Sawa? Ndio maana imewekwa hospitali, tukiumwa tukimbilie ili tufike, tubaki hapa. Sasa kwa kujua Mwenyezi Mungu kwamba ametupa umri mchache na akatupa mambo tuyafanye mle, na sisi tuna mambo yetu pia. Mwenyezi Mungu anatutaka lakini na sisi watoto wetu wanatu, kama mwanamume mkeo anaku, kama mke mumeo anaku, lakini majirani, kama walimu wanafunzi, kama wewe kiongozi wa serikali raia, ili mradi huku kuna Mungu, huku kuna huyu. Yani mfano mtu kama mimi sasa hivi hata kulala silali. Asilimia 99.9 kazi zangu za masaa 24 zote kazi za watu. Mimi mwenyewe nipate pointi hii ndio nijue nakula na koga hiyo hiyo, ili mradi hazitoshi. Weka hapo sawa. Sasa kwa kuona hawa wasije wakapata hasara hawa, miaka 60 hii haiwatoshi hawa, hawatoingia peponi. Akatupa vitunu. Miongoni mwa vitunu ni Ramadhani. Ni Ramadhani. Kuna Ramadhani, kuna Ijumaa, sawa sawa, kuna alfajiri, kuna baina al-maghribi wal isha. Umeona hizo nyakati hizo. Kuna Lailatul Qadri, zipo, yani zipo time ambazo ukibahatika kuzifanyia mambo mema unapata zaidi na zaidi. Kwa mfano usiku wa manane, Kuanzia saa 8:30 au saa 8, inategemea jiografia ya huko ulipo, mpaka alfajiri. Kipande kile ukiweza kusimama usiku ukamwomba Mwenyezi Mungu ufanye ibada au pale, thawabu unazopata ni kubwa zaidi, ni nyingi kuliko ukizifanya katika wakati mwingine. Na mwenyewe anakuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi kile Mwenyezi Mungu anakuja kila siku usiku wa manane, anakuja anauliza, nani anayetaka nimpe? Nani anayetaka? Nani anayetaka nimsamehe? Nimsamehe. Yupi mgonjwa anataka nimponye? Nimponye. Kila siku mpaka kiama kitasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha istata'ta an takuna mimman yaqumu fi tilka saa fakun, ikiwa utaweza wewe kuwa katika wanaojumuika kutumia wakati huo, inuka. Na wallahi niwaambie mmoja, mimi mwanenu ndugu yenu, mimi usiku naamka namwambia Mungu tena kwa Kiswahili kabisa, wala sisemi Kiarabu. Naambia Mungu, najua umeshuka na unanisikiliza mimi nataka hela. Tena sitaje kwa hesabu kabisa, nataka hela milioni 200. Wala simwombi kidogo. Mwenyezi Mungu namuomba senti 10, utakuwa unamchezea. Ya Rabbi, nataka bilioni. Sasa mwenyewe atatazama bilioni na kheri na mimi au kwa sababu uzuri wa dua yote Mungu anaikubali, lakini anakupa yenye kheri. Anaweza kama nikimpa bilioni huyu atanunua mtaa wote wa Buguruni. Upewi, unapewa kitu chenye kheri na wewe. Lakini naizungumzia wakati ule unaitwa kitunu, usiwache kuutumia, wala usihangaike wewe, si kwenda kwa shehe, nenda tu kama kwa shehe Humbi akutilie fata kufanya dua, lakini mwenyewe usiku tumia. Amka, koga, anasema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum mpaka mwisho. Kila siku nyosha mikono yako, wala usifanye mambo mengi sana. Amka asubuhi iwe usiku, swali rakaa zako japo ngapi? Alafu kaa chini, lete istighfari nyingi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tanguliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara hata 100, 500, kisha lete istighfari nyingi. Unamwomba Mungu msamaha kwa kila kosa ulilofanya unalikumbuka. Mungu, mimi nilisengenya, mimi nilikuiba, mimi nilifanya hiki, ya Rabbi, ni binadamu nisamehe. Ukishamaliza mwambie Mwenyezi Mungu, mimi mja wako, nataka hiki hiki, watoto wanisikilize mimi, mume wangu mimi hatuelewani, biashara zangu zinadoda, majirani mimi sina mvuto kwao. Sema kila unachokitaka pale, wallahi wa billahi nakwambieni mnapata. Ili mradi tuwe na kitu kinaitwa talaqatu na nafsi, kwa msaada wa ule muda. Mnanielewa mama zangu? Haya, hiyo inaitwa nafahati. Sasa miongoni mwa nafahati, narudia tena, ni muda wa mwezi wa Ramadhani, siku ima 29 au 30. Siku hizi Mwenyezi Mungu amezifanya ni siku za ajabu katika maisha yetu, anatuzidishia malipo. Kile kidogo ambacho ungekifanya katika siku za kawaida unapata thawabu ngapi? 10. Mfano, Bismillahirrahmanirrahim, kila herufi moja katika Bismillahirrahmanirrahim inanipa thawabu, lakini Bismillahirrahmanirrahim hii moja ukisema ndani ya Ramadhani, kila herufi moja inakupa thawabu 70. Huoni kama sisi wenyewe tunajitakia balaa sisi wenyewe? Hiyo upate katika siku nyingine isipokuwa ndani ya siku za nje. Sasa Bismillahirrahmanirrahim, kila herufi moja thawabu 10, na unapanda daraja 10, na unasamehewa madhambi. Lakini hii Bismillah hii ukisema ndani ya mwezi wa Ramadhani unaipata kila herufi moja thawabu 70, daraja 70, unasamehewa dhambi 70. Haya, kuna haja tena ya kuingia motoni hapo? Ila mwenyewe tena kujitakia. Ndipo Mtume Muhammad akasema, atakum Ramadhanu shahru mubarak, imekujieni Ramadhani mwezi wenye kubarikiwa, mwezi wenye baraka. Unajua baraka? Bahati mbaya Wanadamu sasa hivi sisi tunataka vitu, tunataka yani kila unayemuona haja yake ni vitu. Simu ni kitu kwamba mimi nikipata simu na saba macho matatu, miwani kama mimi mwenyewe napenda saa, ni vitu hivyo, vitambaa hivi, kanzu, vibao, watoto wake, majumba, magari, mashamba, mifugo, majahazi, hivyo vyote ni nini? Kwa kila unayemuona hamu yake kupata. Hapana. Inatakiwa ukiamka asubuhi hamu yako kupata baraka, kwa sababu pata vitu vyote ikiwa havina baraka sana sana hakuna. Tumsalie Mtume Muhammad. Pata kosa vitu vyote, lakini ukiwa na baraka wewe ndio una kila kitu. Leo dunia yetu leo nawaambieni ina vitu vingi kuliko dunia ya wazee wetu. Hapa hapa Buguruni hivi nyumba za sasa Buguruni ndio za miaka 30 40 nyuma. Zipi zilikuwa bora kati ya zile na hizi? Yaani nyumba kama hii ilikuwepo huko nyuma? Madrasa kama hii ilikuwepo huko nyuma? Lakini nikwambie ukweli, kama madrasa hii itakosa baraka kwa mfano, na inshallah mabruk, kama itakosa haitofanana kabisa na ile madrasa iliyokuwa katika upenuni mwa nyumba yenye kubarikiwa. Sijui inaeleweka vizuri. Mfano mwingine, sasa hivi Magomeni, Kariakoo, Ilala, Buguruni, hizi nyumba zote tunazoona hizi, waliozijenga mshahara wao ulikuwa haufiki hata shilingi 30. Uongo kweli? Lakini walijenga hizi nyumba, wakalea watoto wao, wengine wakawasomesha, ndio akina Sheikh Vumbi, ndio sisi. Baba zetu mshahara wao haukufika wala haukuvuka 30 shilingi, sio 30 milioni. Leo nyumba hizi tunaziuza milioni 300. Sasa niulize, hizi za milioni 300 zetu na zile 30 zilizojenga nyumba ipi kubwa? Tuseme kweli, zile 30, kwa sababu zile zilibarikiwa. Hizi 300 hazikubarikiwa mpaka bilioni ndio zinatupeleka mahakamani, tunagombana mirathi. Sijui mnaelewa? Mimi nafanya kazi sasa hivi katika mahakama ya Kiislamu. Wanakuja watu wanagombania, wameuza nyumba yao wenyewe bilioni 200 na haziwatoshi. Kabla ya kuzipata wameuana wote, na asiokufa hana macho karogwa, na kama sio macho anapewa bonge la tende kuinua mguu hawezi, anarushwa akili. Imekosekana nini? Baraka. Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. Lau watu wangeamini wakamcha Mungu wakazitengeneza nafsi na roho zao, watu hawa lafatahna alayhim barakatin minas samai, tungewateremshia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha Mwenyezi Mungu wakaishi wanavyotaka wao. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tunawaadhibu kwa sababu ya makosa yao. Mwenyezi Mungu asitutie katika kundi hilo. Kwa hiyo tuna haki ya kutafuta nini? Baraka, tupate baraka. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema inakujiri Ramadhani mwezi wa maana yake nini? Ikianza sekunde ya kwanza tu ya Ramadhani mpaka ya mwisho, kila sekunde inateremka na baraka. Na nyinyi wote mnaona, unaweza kuogopa Ramadhani inakuja, ya subhanallah, itakuwaje? Lakini utafika Ramadhani, utafuturu, utakula na usiku utacheza. Sio kweli? Kwa nini? Baraka tu ambayo ipo nje nje. Wala usiogope Ramadhani. Utafuturu nini? Utafuturu tende, mananasi, unachotaka. Lakini ikiondoka Ramadhani inaondoka na tende zake na samaki wake na kila kitu, unarudi vile vile na wewe hali ngumu mpaka Ramadhani ijayo. Hiyo ndio Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa baraka.
Umuhimu wa baraka, ndio maana utamwona hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha jambo zuri kabisa kwamba watu wakishafunga ndoa, mtu akishaoa tu umuombe dua. Nani anaikumbuka ile dua ya bwana harusi? Unaambiwaje? Barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa bainakum fi khair. Umeona? Mwambie mtu akioa baada ya kuoa tu, Mungu akubariki wewe na mkeo wakati wote na wakusanyeni katika kheri. Usimwombee watoto, usimwombee mali, usimwombee chochote, kwa sababu ukimwombea baraka akiipata, wakipata watoto wanakuwa watoto wabarikiwa, watoto wasikivu, watoto wenye kujua nafasi za wazee wao na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto watakaoishi katika maadili mema. Kama atapata mali, itakuwa mali yenye baraka itakayotumika katika misingi yenye kumfurahisha na kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama atapata elimu, itakuwa elimu yenye manufaa, sio ile elimu yenye madhara. Ili mradi mwenye kubarikiwa ndio mwenye kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakum Ramadhan shahru baraka yakhshakumullahu fi, Mungu anakufunikeni. Sijui anatufunika na nini, lakini Mtume anasema Mwenyezi Mungu anakwenda kutu hivi. Unaonaje raha ya kufunikwa? Mtu mzima unafunikwa. Juzi imekuja kesi kule katika ofisi yangu BAKWATA, mtu mmoja kaja kushtakiwa na mkewe Sheikh Vumbi kwamba mwanamke anasema yule bwana atekelezi majukumu ya nyumbani, kwa hiyo kama nyumba kaitelekeza. Kwa hiyo mwanamke anasema mimi nimechoka, Sheikh fanya kila kinachowezekana, kadhi anipe talaka yangu, kukaa na mwanamume asionihudumia mimi siwezi. Tukamwandikia barua bwana akaja, umeshtakiwa mkeo hapa anasema mhudumii, uangalie mambo ya nyumbani, nini tatizo? Sasa ndio yule mwamba, ndio hana kosa lolote, lakini huyu siku hizi anifuniki huyu, yaani analilia kufunikwa. Sheikh Hamisi unafunikwa? Sasa huyu anataka kufunikwa na mkewe. Mtume anasema ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ndo anakufunika. Mwenyezi Mungu atufunike katika Ramadhani. Fayunzilu rahma, anasema Mwenyezi Mungu anateremsha rehema, rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana rehema 100. Mungu ana rehema 100, rehema zake moja tu ndo aloiteremsha duniani tangu siku aliyoiumba mpaka leo mpaka siku ya kiyama. Ndio hii unayoiona tumegawana. Hata ukimwona paka anamnyonyesha mwanawe, ujue ni katika sehemu ya rehema moja ya Mwenyezi Mungu. Ukimwona njiwa anamlisha mtoto wake, ujue ni moja katika rehema ile. Ukimwona mama anamchukua mtoto wake anambembeleza, anampa titi lake, ujue ni katika rehema ile. Hii huruma yote iliyogawanwa ulimwengu ni rehema hii. Mwenyezi Mungu ana zingine 99 amezihifadhi zote, anaziteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fayunzilu rahma, Mungu aturehemu. Lakini ndani ya Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu yahutul khataya, anafuta makosa. Ya salam. Kuna kusamehe makosa kitu kingine, na kufuta makosa ni kitu inaeleweka vizuri. Unaweza ukamsamehe mtu lakini hujafuta kosa lake. Sasa nimekusamehe, lakini kila ukiwa unasema mshenzi alimtukana huyu. Wewe umesamehe huja Mwenyezi Mungu husamehe na ufanyaje? Yaani anasamehe na hakuna kabisa. Hilo halipatikani ila ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yahutul khataya. Mwenyezi Mungu atufutie makosa yetu. Kingine, wayastajibu dua. Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani anakubali maombi. Mama zangu niwaambie, kukubalika dua sio kitu kidogo. Sharti ya dua ya mtu kukubalika kwa Mwenyezi Mungu lazima yeye asiwe na madhambi. Kuna daraja za kupitia. Madhambi yako namna mbili. Kuna mtu kafanya madhambi kamkosea Mungu, na kuna kufanya madhambi umemkosea mtu mwenzio. Haya lazima yafutike kwanza. Usiwe na makosa baina yako wewe na Mungu, na wala usiwe na makosa baina yako wewe na waja.
Ndio ukinyanyua mikono unapata. Lakini kuna mtu alosalimika katika sisi, ima umemkosea Mungu au umemkosea Mungu na watu wako. Ndio dua zetu tunaona hata hapa hazivuki. Kila siku Rabbana atina, na macho umefunga, Rabbana atina fid dunya hasana, haiendi popote kwa sababu una vitu vinazingira ile dua yako. Una makosa baina yako wewe na Mungu na una makosa baina yako wewe na wenzio. Kwa hiyo cha kufanya ili dua zako zikubalike, kwanza waambie wenzio, jamani sameheni mimi, wawe hawana kinyongo na wewe. Kisha umwambie Mwenyezi Mungu nisamehe, nawe awe hana kinyongo na wewe. Ukiomba pale ndio wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani hayo hayapo. Anafungua milango ya kukubali dua hata kama una makosa yako huko nyuma. Kuna haja ya kuingia motoni hapo? Kuna haja ya kutoomba hapo? Jitahidi Ramadhani hii unatia maombi yako pale. Mimi nadaiwa vikoba, kausha damu imesimamia, inaitwa hivyo. Mwambie Mungu, mimi sirudi tena katika kausha damu, mimi kuishi kwa mipango ya riba sitaki. Kuna vikoba na mikoba, vitu viwili tofauti. Mimi Mswahili najua kuna vi na tofauti yake zinajulikana. Mikoba ni wale sisi Wazaramo nyamkera vile, sawa, na vikoba hivyo vya hela hela. Kwa hiyo vyote vile tu kwa Mungu. Leta dhikri, wananikumbuka Mola wao, wananitaka msamaha. Hilo peke yake sio dogo, kwa sababu Mungu anatutaja mbele ya viumbe wengine, na hakuna mtu asiyopenda kutajwa. Kila mtu anapenda asikie anatajwa vizuri na mtu wake tu na binadamu mwenziwe. Fulani vipi, cheka cheka, hata kama una hela, kile kitendo cha baba wao wanataja vizuri, lakini ukisikia wanakubonda, basi hata kama una hela sasa, nimekosa nini mimi watu hao? Sina jema. Sasa ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anatutaja sisi vizuri. Jambo dogo hilo. Mwenyewe anasema dhikrullahi akbar, kutajwa na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kututaja waja wake. Akasema mwisho, fa'arullaha min anfusikum khair, basi na nyinyi jitahidini kumwonyesha Mwenyezi Mungu kheri, jitahidini kusimama usiku, kusoma Qur'an, kufanya mambo ya kheri yote tuliyoyataja. Kwa nini? Sasa fa inna shaqiya man hurima fihi rahmat rabbih, kwa sababu mtu muovu ni yule ambaye kwamba atanyimwa ndani ya Qur'ani rehema ya Mola wake. Mwenyezi Mungu atubariki, aifanye Ramadhani yetu mwaka huu bora zaidi kuliko Ramadhani zingine zote zilizopita. Yeye akatushuhudie kwa wema, wa sisi ni katika watu wema. Wa ma alaina illa balagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu minkum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru mzazi wetu, shekhe wetu kwa mada hiyo umeweka. Allah kubariki sana. Tuitikie amin jamani. Amin. Hivi sasa ni wakati wa maswali, lakini tuna maswali mawili. Nitoe fursa swali la kwanza, la pili nimepokea chini huko. Kwa hiyo mwenye swali insha Allah. Haya, fursa ni hii. Bismillah. Kitendo cha kuwa kimya ishara kwamba mada imeeleweka
au haikueleweka.
Imeeleweka. Sasa swali la chini huku wanasema hivi shekhe, kwamba mtu huswali salatu tarawih akaeka TV pale, yani kama vile ZBC2 live mtoro, na huku anaswali Ikawa je, swala yake nasihi? Ni hilo hilo tu.
Yani mtu anamfuata imamu kupitia TV yake, yuko Mtoro, yuko Maka huko au yuko kwetu Kisii, inaswihi au hiyo haiswihi? Hai sababu sharti miongoni mwa sharti za imamu na maamuma ni kukusanyika sehemu isiyozidi dhiraa 100. Dhiraa na dhiraa ni kipande kutoka hapa mpaka hapa. Tumeelewa na? Kwa hiyo haiswihi ala alqal. Hamna swali lingine? Bismillah. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume miaka mingapi au Ramadhani ngapi? Ramadhani 9 tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata Ramadhani 9 tu kwa sababu Ramadhani ilishuka mwaka wa pili tangu ahamie Madina. Na pale Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 10 tu. Kwa hiyo 10 toa moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata Ramadhani 9. Hata sisi wengine tuna nyingi kuliko za Mtume. Tumeelewa na? Lakini Ramadhani 9 za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ramadhani bora sana. Kwa sababu moja ubora wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila siku anasimama, na ukishafika mwezi 20 au mwezi 19 anahama kabisa nyumbani, arudi tena mpaka mwezi uandame. Jambo dogo hilo. Na ilikuwa kila mwaka anasoma msahafu mzima, na mwaka ule wa mwisho alisoma misahafu miwili. Lakini alikuwa akifuturisha, akitoa sadaka, akipokea wageni. Kama siku hizi zamani sisi tunazaliwa pia watu tunafuturu nje, siku hizi tunafuturu ndani ya ndani. Inaeleweka ndani ya ndani, maana kule kule chumbani chini ya uvungu. Asante.
Shukrani sana Shekhe, Allah akubariki sana. Hivi sasa kuna tukio maalum leo hii Sheikh wetu wa mkoa, tukimaliza hapa kila aliyehudhuria muhadhara huu, mudiri Sheikh Yahya Bumbi anatoa msahafu kama hadia mtu akienda nyumbani kwa kusoma, na nakwambia kwamba hili jengo hapa ndio watu wachache, lakini kuanzia chini mpaka juu watu wamejaa wengi sana. Kwa hiyo mwisho kabisa tunaomba kutoka na Sheikh Bumbi usalimie asalamu alaykum, atakao kuone Sheikh Hamisi huko. Haya, lakini ugawaji wa misafu watawakilishwa na watu watano. Kwa hiyo kutajwa hawa itakuwa niaba ya wengine wote. Tunatamani kwamba watu wote mbele ya Sheikh picha kumbukumbu, lakini hapana, na muda basi nitawataja moja moja, anakuja anapokea msahafu. Mtu wa kwanza kabisa, masheikh msimame. Hapo hapo. Tunakuhusieni msitoe mkono tu. Wana masheikh wanapokea. Mtu wa kwanza Sheikh Walid ni mama yetu, Mama Joha. Huyu ni mke wa Sheikh Nyota, naye ni mwanamadaris, naye mama yetu. Aliyomfia Sheikh, yeye ndiye mtu wa kwanza. Joha, tunakuomba ule Sheikh upokee zawadi ya msahafu. Takbir, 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 takbir. Angalia kule mama samani. Mtu wa pili ni dada yetu Malela, Rahma Malela. Huyu ndio pacha Sheikh Bumbi katika harakati hizi. Yani ameondoka mzee wetu mzee Malela ndio alikuwa mpiganaji mkubwa wa harakati za Sheikh Bumbi. Picha kupokea. Mtu wa tatu ni mwenyekiti jambo hilo ameandaa kina mama chini ya Yahya Bumbi. Mama Geruka, uje upokee hadia hii.
Mama Amina mdogo wake Mwarabu, mdogo wake Mwarabu, Mama Amina mdogo wake Mwarabu, tunaomba uje huko. Hawa ni wawakilishi. Jamani, tutulie, Sheikh atakuja kokote. Na mwisho kabisa ni mwanafunzi mwandamizi ambaye tupo naye hapo, binti yetu Amina Bakari, yeye pia atapokea kwa niaba ya wanafunzi wenzake inshallah. Tunaomba tukae. Basi tupate picha kukumbusha kamati ya madrasa ile kamati ya madrasa.